4 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa, siku ya Jumanne. Tukianza na Mwananchi sehemu za mbele, naambia Zitto atoa kauli barua ya Mwinyi, aeleza sababu za ACT Wazalendo kuchelewa kuwasilisha jina la makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Wakati habari zote zinapatikana kwa saa 4 zako pendwa kabisa na Mwananchi, unaweza kupata nakala ya Mwananchi ili usome zaidi. Sababu shule za umma kuwa vinara wa udanganyifu, habari ni kuhusiana na matokeo ya darasa la 7. Siasa, vita vya umea wenyekiti vya pamba moto, wasimulia ajali vilivyoua 8 na kujeruhi 6. Sehemu za juu hapo naambia habari, balozi wa Ethiopia tutaumaliza wenyewe mgogoro wa Tigray. Habari, waathirika wa tope Kunduchi waomba hifadhi na fedha. Mwanaspoti sehemu za mbele naambia njooni muone haya maajabu, ni kuelekea mchezo kati ya Azam FC vs Yanga siku ya Jumatano tarehe 25 ya mwezi wa 11 saa 1 kamili, na mchezo huu utakuwa live hapa Chal TV. Wakati VPL leo Jumanne ni Polisi Tanzania vs Mtibwa Sugar saa 10 kamili jioni. Ni huyu hapa Simba washusha mkata umeme wao, amesumbua sana Waarabu, ni balaa. Habari ni kuhusiana na usajili wa Simba ambao kwa sasa wanamshabiki matata kabisa. Wa Nigeria wakisha na video za Boko. Habari hii ni kuhusiana na Nigeria Plateau pale ambao kwa sasa anahangaika kwa namna gani wataweza kumkaba mchezaji Boko kuelekea mchezo wao wa tarehe 27 pale. Uchawi wa Kaze kwa Metacha, habari inamhusu kipa wa Yanga Metacha na kocha wa Yanga Seri Kaze. Nyundo aliyeiona lile bao la Morrison afungiwa. Wakati burudani sehemu za mbio naambia Kimwana aliyepokwa taji sababu mtoto. Habari hizi ni mambo ya mamisi huko. Plateau lazima wakae. Steven abadili gia kwa wa Nigeria. Boko atoboa siri ya wachezaji. Habari hii ni kuelekea mchezo kati ya Plateau vs Simba, kati kocha Steven anazidi kujitamba tu kwamba atachukua pointi 3 kule na ushindi. Evra aivaa Liverpool. Rais Kafu apigwa nyundo 5. Morrison bahati yake Arusha. Habari inapatikana kwa saa 3 gazeti lako pendwa kabisa la burudani, zapata nakala ya burudani ilizosoma zaidi. Mabeki walioiua Coastal watajwa dakika 270 za mshtuko Kaze. Habari hii inamhusu kocha Yanga Kaze ambaye kwa sasa ana wakati mgumu kabisa kuhakikisha kwamba anaboresha kikosi chake ili kuweza kupata ushindi kwa mechi zijazo. Wakati Nipashe sehemu za mbele naambia haisi ilivyoua watu 8, 6 wajeruhiwa ni baada ya kutumbukia shimoni, mashuhuda wasimulia. Ripoti maalum korona ilivyokimbiza wafadhili vituo watoto sehemu ya pili. Wanaolangua saruji watangaziwa kiama. Michezo, FIFA yamfungia rais Kafu miaka 5. Shilesu yarejesha mali zilizoporwa nchini. Uhamasishaji madawati kijinsia vio waanza. Sport Extra sehemu za mbele naambia ataka penati za Bruno zifungiwe. Habarini kutoka pale Man United. Yanga yarudi kwa striker wa Zambia. Ni kwamba kwa sasa kuelekea dirisha dogo la usajili Yanga wametoka kwa striker wa Zambia pale baada ya Namungo Kayonsi amchanganya Kaze baada ya kuonyesha uwezo wake mkubwa kabisa kwenye mchezo kati ya Namungo vs Yanga. Basi kocha Kaze anazidi kumwamini mchezaji Kayonsi, wakati mpaka sasa mchezaji Kayonsi amecheza mechi 5, mabao ni 2, assist 2. Simba Sport Club ya zinasa siri za Nigeria, yatamba kuwasambaratisha nyota 23 wachaguliwa Nigeria. Morrison ahidi mabao kimataifa. Ni kuelekea mchezo kati ya Plateau vs Simba. Rais wa Kafu afungiwa miaka 5. Azam FC vs Yanga, vita ya rekodi Bongo ni tarehe 25 hii ya mwezi wa 11. Kisa kadi nyekundu, Arteta amvaa Pepe. Uwazi sehemu za nyuma naambia lebo zinawanyonya au kuwakuza. Habari hii ni kuhusiana na lebo za kimuziki za hapa Tanzania. Ifahamu historia ya Ikulu ya Chamwino na Nyerere. Mateso ya mama huyu usisikie, mme ndugu zake 7 wamekufa, hana mtoto hata wadawa. Wakati Uwazi sehemu za mbele unaambiwa simulizi mfungwa aliyempola askari bunduki CMG inatisha. Watumishi wanne wa serikalini matatani kwa ufisadi. Ripoti nzito, kisukari tishio kuliko ukimwi. Sasa hakuna aliye salama. Daktari, watu wengi wanaumwa hawajifahamu. Muhimbili watoa tiba asili kiboko. Wakati sehemu za juu hapa pembeni unaambia tusikubali watoto wetu 1059 wafe mbumbumbu.